Habari Tanzania, mimi naitwa CATHERINE KAHABI, ni mwandishi wa habari kutoka African Media Group Limited, lakini pia ni mwanafamilia wa muda mrefu sana wa kanisa la Mikocheni "B" ya jijini Dar es Salaam hapa Mlima wa Moto ya. Mimi ni mtoto wa hapa na nimekuwa nikiona Mungu akitutendea mambo mengi sana wanafamilia wa Mlima wa Moto tangu enzi za mama yetu Bishop Dr. Gertrude Pangalile Rwakatare, na naweza nikasema nina neema kubwa tu kwa sababu hata Yesu wakati akizunguka na wanafunzi wake, nakumbuka wakati Yesu amekamatwa kwa kuanza kuteswa tayari kukamilisha lile kusudi la Mungu, Petro licha ya kumkana Yesu aliambiwa, mbona kama tembea yako, vitu vyako unafanana na huyu ambaye unamkana hii leo. So naweza nikasema baraka nyingi sana ambazo Mungu alikuwa akimjalia Bishop wetu Gertrude Pangalile Rwakatare, ndivyo ambavyo hata leo tunaendelea hivyo hivyo. Na tunamshukuru Mungu pia tumempata bishop wetu mwingine Rose Mgeta, na yeye anaendeleza kijiti vizuri sana. So baraka ni zile zile tunazokutana nazo kila siku. Mungu anatutendea kwenye kazi zetu, kwenye biashara, kwenye familia, kwenye maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo naweza nikasema Mungu wa mahali hapa ni Mungu mkubwa. Kwa wewe ambaye unatutazama sasa hivi ama unanisikiliza hapa, na kukaribisha Mlima wa Moto jijini Dar es Salaam. Karibu sana, ubarikiwe. Kuna wachungaji tofauti tofauti, kuna walimu tofauti tofauti, utapata mafundisho mengi mazuri ambayo yatakujenga kiroho, lakini si hivyo tu, utakutana na marafiki wapya tofauti tofauti ambao watakupa kampani nzuri. Wapo wafanyabiashara, kanisa letu limebarikiwa wafanyabiashara wakubwa na wadogo, limebarikiwa wanasiasa, limebarikiwa viongozi, kuna madaktari, kuna mainjinia, kuna waandishi wa habari, kuna watangazaji, kuna waimbaji, wapo watu wengi tofauti tofauti. Kwa hiyo naamini ukija hapa Mlima wa Moto hutotoka bure wala hutojutia. Utapata baraka zote za mwilini na rohoni. Karibu sana, asante.